Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa viti maalum mkoa, naibu waziri wa maji. Jumuiya ya UWT wilaya haina mradi kitega uchumi chochote kinachoendesha jumuiya, isipokuwa UWT imejipanga kutafuta vyanzo vya mapato. Godown iliyopo kata ya Isanga kubadilisha matumizi kufanya nyumba ya kupangisha kwa maana hostel. Tunatarajia kupata vyumba 11 na kila chumba kitagharimu shilingi 50,000. Vyumba 11 tutakusanya shilingi 550,000. Ujenzi wa nyumba ya kitega uchumi. Kamati ya utekelezaji UWT iliunda kamati ya manunuzi na ujenzi inayoshirikiana na kamati ya utekelezaji UWT wilaya inayoongozwa na Suma Mwaikambo, mwenyekiti wa UWT wa wilaya. Tatu, kwa kutumia fedha uliotuwezesha kwa ajili ya kuanzisha kitega uchumi. Ujenzi wa nyumba ya jumuiya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge viti maalum, naibu waziri wa maji, jumuiya ya UWT ilipokea maelekezo ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, kutafuta vitega uchumi na ujenzi wa ofisi ya UWT wilaya. Ujenzi wa nyumba ya jumuiya ya CCM UWT ilianza kujengwa mwezi Oktoba hadi Novemba 2022 kufikia usawa wa lenta. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa viti maalum mkoa, naibu waziri wa maji. Jumuiya ya UWT ina changamoto zifuatazo: upungufu wa fedha ya kuendeleza mradi wa ujenzi wa nyumba ya kupangisha, ukosefu wa fedha ya kukamilisha nyumba ya utumishi finishing, ukosefu wa vitendea kazi kanuni za UWT, kadi za UWT.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa ulioongozana na kamati yako nzito ya kamati ya utekelezaji ya mkoa pamoja na kamati ya utekelezaji wilaya Mbeya Jiji, asanteni sana kwa kuona ninafaa kuwa mgeni wenu siku ya leo. Ninashukuru sana. Haimaanishi kwamba mimi ni bora zaidi ya mtu mwingine, lakini nafasi inapokuwa moja basi inabidi mmoja asimame mbele. Lakini kwa kuongea hivi, naomba nitambue uwepo wa mbunge mwenzangu Suma Fyandomo, anawasalimieni. Ninawapongezeni nyote. Ninachoweza kusema, tuongeze upendo baina yetu, tusimkaribishe shetani. Shetani mbovu, shetani hapendi mfurahi, shetani hapendi kuona mnafanikiwa. Unajua ukifanikiwa pia hata unapotulia kusali unasali vizuri eh? Kwa hiyo tuendelee kutulia ili tuweze kumsihi Mungu aendelee kuhusika na maisha yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mheshimiwa Rais, ninamshukuru Dr. Tulia. Kwa kweli anaruhusu jimboni kwake pawe na amani, mambo yanakwenda vizuri sana, na mkimpata mbunge wa jimbo wa aina yake ni swala la kumshukuru Mungu. Na tumuombee sana Dr. Tulia, anatuwakilisha vyema wanawake hususani wa mkoa wa Mbeya, na tumuombee. Naamini mtakuwa mmesikia sikia amewania kuwa rais wa mabunge ya dunia. Bunge la dunia jamani, jambo dogo, yaani mataifa yote, afu Tulia ndo anakaa pale mbele, afu anamwambia umeikosea hiyo kanuni. Huyo ni mwanamke ambaye amezaliwa hapa kwetu Tukuyu. Jamani, jambo dogo hilo. Sisi ndio waombaji kwenye familia zetu, tumweke, tuamke usiku wa manane kwa ajili yake, tumuombee sana sana. Tunajua anashinda, tunataka ashinde kwa kishindo. Kwa hiyo tumuombee, anatuwakilisha vizuri, tunajivunia yeye. Ukisikia tu Dr. Tulia na wewe unaamka unanyosha shingo hivi na wewe wakuone kwamba mnatoka wote Mbeya.
Tunaelewa? Kwa hiyo kama unajivunia naye, kwa nini usimuombee? Jambo lake likawe jepesi, Mungu akafanye kishindo, kwa sababu tunahitaji kuwakilishwa na mwanamke ambaye tuko naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawapongeza jamani, ule mradi mpaka nikasema mwenyekiti unanitafuta nini? Maana leo kiukweli bajeti iliyokuwa nimekuja nayo, ndio maana pale kwenye gari nikasema nilikuwa na seti mitambo, imebidi tukafungue ambazo zilikuwa sio za hapa. Nimetembea na wasaidizi wangu nikamwambia, ule mradi unafurahisha. Ule mradi kama hivi mimi nilivyokuwa nimechangia sehemu yangu umenipa nguvu. Niliahidi kwamba mdogo mdogo mpaka nifike milioni 20, si ndio? Umenipa nguvu na ninaamini ninakwenda kuikamilisha hii fedha mapema sana. Japo kwa leo nitapunguza, lakini namna mnavyochakarika nyote, habari zenu ninazo. Namna ambavyo mmejiwekea malengo, kila mtu aguseje, mimi ninasikia, si ndio? Kwa hiyo mimi ninawapongeza, ninawatia nguvu. Usiidharau 1000 yako, ina thamani kubwa sana, na usijitie unyonge, tunaweza, na kwa umoja wetu tutaweza zaidi. Wanasema peke yako unaweza ukasema, mkiwa wengi mnapiga kelele, kwamba kila mtu hapa akisema akisema akisema, si ni kelele hizo? Kwa hiyo kwenye maendeleo peke yako kitu cha siku mbili kitafanyika miaka, lakini umoja wetu tukishikamana ambavyo tupo, ninawaambia kile kitega uchumi kinaisha na katibu wetu anahamia kwenye bangalo lake. Wakina mama oye, ninawapongeza sana. Lakini vile vile niseme tu kwamba kila siku naendelea kutafakari namna gani bora ya kuendelea kuwa mwakilishi wenu bora. Kwa hiyo naendelea kuongeza kujikumbusha vitu ambavyo vipo kwenye kanuni yetu ya UWT lakini hatuviishi. Leo katibu wangu utaniona nimekuletea katibu wako wa mkoa ambaye ni bosi wako. Mwenyekiti wangu mama utaniona nimekuletea mwenyekiti wa mkoa. Lakini kamati ya utekelezaji ya wilaya mtaona nimewaletea kamati ya utekelezaji ya mkoa. Kwa nini nimefanya hivyo? Ninatamani miradi hii iwe katika uangalizi wa mkoa, ili mkoa waipeleke taifa, taifa wajue Mbeya kunafanyika nini. Na nimemwambia mwenyekiti wa mkoa na kamati yake ya utekelezaji ya mkoa, nilianza hii ziara Mbarali, bahati mbaya hili wazo dakika ile sikuwa nalo, limenifika sasa ninapokuja Mbeya mjini. Kwa hiyo mimi kamati ya utekelezaji ya mkoa kama mbunge nitazunguka nayo wilaya zote, wakaone, wasikae kusoma makaratasi ya taarifa, waje waone. Nafahamu wana ziara zao na wametoka kumaliza hivi siku za karibuni, lakini kwa nafasi yangu kama mwakilishi wenu nikasema kanuni zetu za UWT zinatutaka tuweze kushirikisha moja kwa moja kamati ya utekelezaji ya mkoa, kikiwa ndio chombo kikubwa cha mwisho cha maamuzi cha utatuzi wa matatizo madogo madogo ambayo yako ndani ya wilaya zetu. Kwa hiyo naomba muwapokee. Katibu wa wilaya, naomba umpokee bosi wako. Kesho akikwambia hebu tuletee taarifa ya ule mradi, usijisikie vibaya. Maana mtu anaweza kuanza kusema he, kwani haya mkoani amewashinda mpaka tufuatilie na huku. Kuna mambo ya namna hiyo. Tuzisome kanuni zetu. Hii UWT ni chombo kikubwa, kina kanuni, kina katiba. Tusome viongozi wenzangu, mkisoma tutakwenda vizuri sana. Tumuombe Mungu atuepushie makundi. Lazima tushikamane, tufanye ya umoja. Jamani, mimi mwenzenu natembea mikoa mingi kwa sababu ya ile neema mlioniombea Mungu akaiweka. Natembea mikoa mingi, najifunza. Unafika huko kwenye wilaya nyingine na mikoa mingine, UWT zina miradi.
Yaani kwa wiki, kwa mwezi wanapata milioni 30 kwa mwezi. Kila mwezi wana uhakika wa kukusanya milioni 20. Wana miradi. Ile miradi unafikiri ilioteshwa tu kutoka mbinguni ikatua pale? Walipata viongozi kama mimi wenye kutamani kusema kwamba nitumie nafasi yangu kuona kwamba narudi kwa wenzangu tuweke vitega uchumi, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi jamani, lengo langu ni jema, natamani pale mimi nishapiga na hesabu kwenye vile vyumba 11, kwa sababu natembea asubuhi nilikuwa naongea na mwenyekiti nikamwambia naendelea kutafakari kuendelea kuwashauri wenzangu, ikibidi nije niwashauri hata miradi mingine ambayo mimi naiona inaleta fedha za fasta fasta. Lakini kwa kuona ule mradi jamani, hongereni, kwa sababu kila mwezi Mungu akatupa wapangaji kote ni 550,000, mwaka 6,600,000 padogo. Hamfanyi ya kwenu, hampunguzi kudhalilika kupitapita huko na bakuli. Maana mwanamke tuombe kwa kiasi, ukiomba ukapitiliza sasa huyu ana ajenda nyingine au ni kuomba tu, sio? Unaelewa? Kwa hiyo lazima tuombe lakini kwa kiasi. Kwa hiyo lile jengo likianza kutumika, ndugu zangu, litatustiri, litatupa stara sisi wanawake, litatutunzia heshima yetu kama wanawake. Nawapongeza sana.